Habari ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana kumekuwa na utata mbalimbali sana kwa watu mbalimbali katika makanisa mbalimbali juu ya tukio hili la meza ya Bwana. Mambo mbalimbali, watu wamekuwa wakichanganya vitu mbalimbali juu ya jambo hili la meza ya Bwana. Wiki iliyopita tumejifunza tukaona meza ya Bwana, nani anastahili kuila, meza ya Bwana inakuwaje? Lakini leo tena tunaendelea, bado kuna mgogoro mwingine ndani ya meza ya Bwana. Yako mambo fulani fulani ndani ambayo watu huwa wanayakosea. Na ninyi kwa sababu ni watu wazima, mnasikiliza, mnafuatilia, twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la kwanza ambalo naanza nalo asubuhi ya leo, kwa nini watu wasio wa Sabato huruhusiwa kushiriki meza ya Bwana kama endapo tu wamebatizwa kwenye makanisa walikotoka? Wakija kanisani mahali hapa leo tuna meza ya nini? Ya Bwana. Mzee wa kanisa ama mchungaji anasimama, anatoa tangazo, anasema tunawakaribisha meza ya Bwana na wageni wote ambao wametutembelea kwa siku ya leo, karibuni, kama endapo huwa mnashiriki kwenye makanisa mlikotoka. Maana ya kwamba wamebatizwa kwa maji mengi na huwa wanashiriki kwenye makanisa walikotoka, haijalishi kama hata kama ni wa Jumapili, wanaruhusiwa kushiriki meza ya Bwana katika kanisa la Wasabato. Tangazo huwa linatolewa. Huenda ikawa labda tofauti katika sehemu zingine, lakini mimi mwenyewe nimeshuhudia nikiwa kiongozi wa kanisa kipindi fulani. Na sasa wewe askofu kushuhudia hivi sehemu mbalimbali mambo kama haya. Swali la msingi ni hili hapa. Wakati huo huo kuna mtu mwingine, kuna washiriki wengine wanaitwa washiriki wa shule ya Sabato. Wao muda huo wanakuwa kwenye darasa lao la ubatizo. Wao hawaruhusiwi kushiriki meza ya nini? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati huo huo kuna washiriki wa shule ya Sabato wako darasa la nini?
La ubatizo.
La ubatizo. Hawaruhusiwi kushiriki. Lakini mtu aliyekuja yeye wa makanisa ya Jumapili anaruhusiwa kama endapo huwa anashiriki alikotoka na amebatizwa kwa maji mengi. Tatuangalia tunapojichanganya. Jambo la msingi la kwanza ni hili hapa. Lakini shida yangu hapa sio huyu mgeni aliyetutembelea kanisani kushiriki meza ya Bwana. Naomba nielewe kwa makini. Mimi sina shida na huyo. Kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa Biblia, huyo anaruhusiwa kula meza ya Bwana, wala sina haja na huyo mimi. Hoja yangu ni huyo aliyoko darasa la nini?
La ubatizo.
La ubatizo, wakati mgeni aliyetutembelea wa makanisa mengine tunamruhusu kula naye. Halafu wakati huo huo tunamzuia mwingine aliyoko darasa la nini? La ubatizo. Hiyo ndio hoja yangu. Sasa angalia sasa kwa makini sasa. Naomba watu wanne waje hapa na vitu vyao. Naposema watu mngomeshafika tayari hapa na vitu vyenu. Watu wanne waje hapa na vitu vyao mara moja. Ingia mahali hapa haraka haraka. Ingia mwingine wa tano, mwingine wa sita waje hapa. Kaeni hapa. Njoo wewe mama, Mungu akubariki sana. Njoo kwa zako mahali. Kaeni tu vizuri, kaeni tu hivi, kaeni tu hivi. Kaeni tu kawaida tu hivi. Zungukia duara. Duara hapa, weka duara hapa hivi. Weka duara hapa, weka duara hapa hivi. Sogea hapa. Weka, unaogopa nini? Kaeni hapa, kaa. Mama wewe njoo kae hapa hivi pembeni. Uliyekuja sasa hivi njoo hapa hivi. Wewe njoo hapa hivi. Kaa tu hapa hivi peke yako wewe mwenyewe. Tena Mungu akubariki sana. Alafu ni mgeni. Na akasema hivyo hivyo. Sasa hawa hapa ni washiriki wa shule ya nini?
Ya Sabato.
Kwa hiyo hapa sasa wako kwenye darasa la nini?
La ubatizo.
La ubatizo. Leo tuna meza ya nini? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Hawa hapa hawaruhusiwi kula.
Kwa mujibu wa utaratibu wa kanisa la Kisabato, hawafanyi nini? Hawaruhusiwi kula. Kwa nini hawajafanya nini?
Hawajabatizwa.
Hawajabatizwa, ndio kigezo. Lakini huyu hapa yeye anasali kanisa la Jumapili, ila alipotoka huwa anakula meza ya Bwana na amebatizwa kwa maji mengi. Mzee wa kanisa sasa anasimama anasema, jamani, leo ni meza ya Bwana, tunawakaribisha wageni, tunawakaribisha watu wote kwa ajili ya meza ya Bwana. Na kama kuna mgeni yoyote kati yetu ametutembelea mahali hapa, na yeye tunamkaribisha, kama endapo huwa anashika alipofanya nini, alipotoka. Sasa huyu mama na yeye sasa anafanya nini? Anajongea kwenye meza ya Bwana, tunakula naye pamoja na wale sasa washiriki. Sasa wote wanafanya nini? Ndio sasa watu wengine hapa, ndio tuna watu wengine hapa, ndio watu wengine hapa watano, tuna watu wengine, ndio na vitu vyenu watu watano. Leo somo langu la vitendo, mimi ni mwalimu. Kaeni hapa na nyinyi pia sasa hapa. Haya. Kaeni hapa. Yaani wewe kaa tu, kaa kaeni hapa. Sasa hawa hapa wamebatizwa, hawa ndio washiriki wa nini? Wa kanisa, sawa.
Ndio.
Lakini miongoni mwao kuna nani? Kuna mgeni kutembelea. Yeye ametoka makanisa ya Jumapili, ni mgeni, lakini huwa anashiriki meza ya Bwana huko alipotoka, na amebatizwa kwa maji mengi. Kwa mujibu sasa wa utaratibu wetu tunamkaribisha kula naye, sawa. Lakini ninyi hamjabatizwa. Mnaona makini, ninyi mpaka mbatizwe ndipo mtakula meza ya nini? Ya Bwana. Sasa basi hapa sasa meza ya Bwana tunakula kama kawaida, sawa. Tulipokula meza ya Bwana, huyu mshiriki ambaye ametembelea hapa kanisani, huyu mgeni, leo kwa makini uone watu wanavyojichanganya. Huyu mgeni ambaye ametutembelea kwa siku ya leo, na huyu mgeni kwa siku ya leo ametutembelea. Mungu akubariki sana mama, jisikie amani. Anaamua kusema nimefurahishwa sana na utaratibu wa kanisa lenu, ibada ni nzuri, utaratibu ni mzuri. Kuanzia leo, japokuwa nimekuja kama mgeni, na mimi nimejitoa kuwa mshiriki wa kanisa hili la Wasabato. Mnasemaje hapo nyinyi?
Amina.
Simesema amina?
Ndio.
Sasa hili hapa la msingi sasa. Tayari huyu kwa kuwa amejitoa kuwa nani?
Mshiriki.
Mshiriki wetu. Tayari amekuwa mshiriki.
Hapana.
Kwa hiyo tayari sasa tunamwandika kwenye daftari la ushirika wa kanisa.
Hapana.
Tunamwandika, tumwandike? Hatumwandiki.
Hatumwandiki.
Kwa nini?
Hajabatizwa.
Hajabatizwa. Mnapojichanganya, hajabatizwa wakati mnamwambia ale meza ya nini?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Haya. Sasa utaratibu wetu sasa mahali hapa tunampokea. Tukimpokea tunamhamisha hapa. Amka sasa mama, pole pole, amka tu mama na kiti chako. Amka tu. Amka tu mama. Amka tu, amka kabisa. Beba kiti chako, beba kiti chako njoo kae huko. Beba kiti chako huko. Sasa tunamhamishia wapi? Darasa la nini?
La ubatizo.
La ubatizo. Kaa hapa. Rudi sogea kidogo, umepata mwingine mwingine. Kaa hapa mama, kaa tu. Kaa, Mungu akubariki sana. Tunajifunza tu hapa ili tutoe kielelezo. Sasa huyu mama tumemhamisha darasa la nini?
La ubatizo.
La ubatizo. Ila amekuja huku alishakula nini?
Meza ya Bwana.
Meza ya Bwana. Tunaendelea. Tunaendelea, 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 tunaendelea. Huwa tunakula kila robo. Yaani kila baada ya miezi mingapi?
Mitatu.
Mitatu tunakula robo na meza ya Bwana. Baada ya hapo tena robo nyingine ikafika, mchungaji hajapanga ubatizo. Hao hawajafanya nini?
Hawajabatizwa.
Hawajabatizwa. Mzee wa kanisa akawaambia, jamani, wiki ijayo meza ya nini?
Meza ya Bwana.
Washiriki mfanye nini?
Jiandae.
Mjiandae. Meza ya Bwana inafika. Je, huyu mama ahame huko aje kwa ajili ya meza ya Bwana au anabaki kule kule?
Na anabaki kule kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumnyofoe tena kama aje ale meza ya Bwana huko.
Hapana.
Haya, sasa kwa kuwa yeye tayari alishawahi kula. Akiamua kuja moja kwa moja kama mimi naenda kula meza ya Bwana, mnamfukuza. Kwa nini mnamfukuza? Hajafanya nini?
Hajabatizwa.
Na alipokuwa amekula alikuwa hajabatizwa.
Inahitajika matengenezo. Matengenezo, tukubaliane tu ndugu zangu, sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya, inahitajika nini?
Matengenezo.
Matengenezo katika jambo hili. Tunajichanganya sana. Mimi shida yangu sio mgeni kula meza ya Bwana. Mimi hiyo sio hoja yangu. Maana meza ya Bwana mtu yoyote, mimi hoja yangu hii hapa. Ndio maana kwa makini. Msimamo wangu hata mkitaka wengine wote ni huu hapa. Msimamo wangu ni huu hapa. Meza ya Bwana anakula mtu yoyote anayeitwa mtu. Narudia tena. Meza ya Bwana maadamu anaitwa ni mtu, anapumua, yuko hai, anaruhusiwa kula meza ya Bwana kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii. Narudia tena, hakuna kigezo cha kula meza ya Bwana. Hakuna kigezo cha kula meza ya Bwana. Hakipo kigezo chochote kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii, hakuna kigezo. Ndiyo maana nikasema ya kwamba watu hatuelewi, labda tunaposema meza ya Bwana, tunaposema ushirika mtakatifu, hatuelewi maana yake. Kifupi ni kwamba unapoongelea habari ya ushirika mtakatifu, unaongelea damu ya nani?
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Unapoongelea habari meza ya Bwana, unaongelea na nini? Yesu mwenyewe. Swali la msingi ni hili hapa. Yesu, kuiendea damu ya Yesu kuna masharti? Kuiendea damu ya Yesu initakase kuna masharti? Kwa nini watu hawanielewi? Kwa nini watu hawanielewi? Mathayo. Fungua Mathayo 26, 26 mpaka 28. Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya wenye dhambi. Ndiyo damu ya Yesu itolewa ni kwa wenye dhambi. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya wenye dhambi. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya wenye dhambi. Mwenye dhambi yoyote yule ambaye ana dhambi ni waiendee damu ya nani? Ya Yesu ili mtakase, na watakatifu wanajoin hapo kuendelea kutakaswa.
Ya Yesu.
Lakini sana ni ya wenye nani?
Ya wenye dhambi.
Na wenye dhambi. Watakatifu na wao pia wanajoin mahali pale ili mtakatifu aendelee kutakaswa. Soma mtu wa Mungu.
Mathayo sura ya 26 mstari wa 26, neno la Bwana linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Naam. Soma. Naam. Alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, naam, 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 ndiyo, naam, ndiyo.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya nini? Ya agano. Naam, naam. Inamwagika damu ya Yesu kwa ajili ya wanani?
Ya wadhambi.
Kazi yake ni kuondoa nini? Sasa mwenye dhambi anakuja kumwambia toka hapa.
Dhambi.
Hivi kwa nini mnielewi? Kwa nini watu wagumu kuelewa? Hii ndiyo damu yangu imemwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini?
La dhambi.
La dhambi. Mwenye dhambi sasa anakuja mtu wa mataifa, alafu anamwambia ondoka hapa, damu haikuhusu. Hii ni ya watakatifu tu. Na aliyekwambia damu ya Yesu ni watakatifu? Hii ndiyo damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya wengi. Kazi yake damu ya Yesu inaondoa nini?
Inaondoa dhambi.
Inaondoa dhambi. Halafu mwenye dhambi anakuja anamwambia toka hapa, wewe utalaaniwa. Nenda kwanza ukajitakase. Swali la msingi hili hapa. Je, upo tena utakaso mwingine nje ya Yesu? Maana anapokuja mtu mwenye dhambi hapa na dhambi yake, unamwambia wewe hauwezi kula, ila nenda kwanza ukajitakase. Kwa hiyo tena kuna kadimu tena kengine ka kwenda tena kujitobia ili mtu atakaswe, ndipo sasa aje kwenye damu ya nani? Ya Yesu. Ndio iko hivyo.
Ya kwamba pia uko utakaso mwingine nje ya damu ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Maana amekuja kwenye damu ya Yesu, akamwambia wewe kwanza kajitakase ndipo uje ule. Tunajichanganya sana ndugu zangu. Tunajichanganya sana ndugu zangu. Hili jambo tumejichanganya kwa sababu tulipoweka ubatizo. Na Biblia haijasema ubatizo. Hakuna popote pale kwenye Biblia wala roho ya unabii ambapo inasema ubatizo. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu wenzangu, ukisoma kitabu cha Evangelism ukurasa wa 273 hadi 277, andika hiyo Evangelism ukurasa wa 276 anzia aya ya 3 nenda mpaka 277. Nenda mpaka 277 utakuta mahali pale kuna kisa Nabii Ellen G. White. Kuna mtu wa Jumapili alitembelea kwenye kanisa moja na nabii akiwepo. Mtu alikuwa wa Jumapili. Ilikuwa siku ya tukio ya meza ya Bwana. Huyo mtu na yeye akahitaji kula meza ya Bwana, wakamtawaza miguu, akala meza ya Bwana. Na alipokula, Ellen G. White akachukua vitabu vya Pambano Kuu akampatia sasa zawadi. Halafu leo mtu anasema mpaka kwanza wale wafanye nini? Alibatizwa. Swali la msingi, kuendea damu ya Yesu inahitaji kubatizwa? Pale Kalvari, pale msalabani, pale Kalvari, mtu wa kwanza aliyefaidi, aliyenufaika, mnufaika wa kwanza wa damu ya Yesu ni mwizi msalabani. Mnufaika wa kwanza wa damu ya Yesu, damu tena ile ambayo ni original, ndio inachuruzika mahali pale msalabani. Mnufaika wa kwanza mwizi msalabani. Huyo ndio mwenye dhambi wa kwanza kunufaika na damu ya Yesu. Anasema, Baba, naomba utukumbuke sisi ni wenye dhambi, tumestahili haya yote. Yesu alimhakikishia ukombozi wa maisha yake. Alimwambia sio kama msalabani kwanza ukabatizwe kwanza. Damu ya Yesu imetolewa kwa ajili ya nini? Ondoleo la nini?
Ondoleo la dhambi.
Damu ya Yesu haturuhusiwi kumtenga mtu. Haturuhusiwi kumtenga mtu. Nasoma kwenye Biblia, nasoma kwenye roho ya unabii. Maana hapa nakuta watu wa aina mbili. Kuna watu wengine ambao hawaamini roho ya unabii. Lakini hiki ambacho nasoma kwenye roho ya unabii ni kile kile kwenye Biblia kwa vile vile. Tumaini la vizazi vyote. Eleza kusoma ni ile ile. Maneno ni yale yale. Sura ya 73. Nasoma kama ilivyoandikwa. Sasa hii ambayo waamini roho ya unabii kwenye Biblia pia iko vile vile. Mwokozi alikuwa bado ana kusudi jingine. Wanafunzi walipaswa kutafakari jambo jingine kuhusu uvumilivu na rehema za Mungu juu ya mtu mkosaji mkuu. Sasa hapa sasa naanzia kwa 372. Nitaingia 372 mpaka 73. Nimeanzia 372 mpaka 73. Mwokozi alikuwa bado ana kusudi jingine. Wanafunzi walipaswa kutafakari jambo jingine kuhusu uvumilivu na rehema za Mungu juu ya mtu mkosaji mkuu. Msaliti alikuwa amepata nafasi ya kushiriki meza ya Bwana. Unaona kama kwenye Biblia ni hiyo hiyo. Maana Yuda ndio nani? Ndiye msaliti. Anayeongelewa hapa ni Yuda.
Ufafanuzi ambayo hayapingani nini na Biblia. Msaliti alikuwa amepata nafasi ya kushiriki meza ya Bwana pamoja na Kristo. Kielelezo hicho ni kwa ajili yetu tunapomdhania mtu mmoja kuwa ni mkosaji. Kuwa ni nani? Mkosaji na mwenye dhambi, haitupasi kumtenga na kumwacha awe mateka kwa majaribu na kumsukumia katika uwanja wa mapambano ya Shetani. Kristo aliwatawadha wanafunzi miguu yao kwa sababu walikuwa wakosefu na wenye dhambi, na hivyo wote wakafikishwa katika toba isipokuwa Yuda. Wanafunzi wa Yesu wote walikuwa wenye dhambi, ni wana wa ngurumo, wanashindania ukubwa. Yuda na yeye anaandaa mipango ya kumsaliti nani? Yesu. Yesu anasema mmoja wenu kati yenu hapa, muda huo wapo kwenye ushirika mtakatifu, na mwenye dhambi alikuwa naye mahali pale ambaye ni Yuda. Yesu anasema mmoja wako, mmoja wenu atanisaliti. Wakiwa ndani ya nini? Wakiwa kwenye meza ya ushirika mtakatifu. Anamwambia mmoja wenu atanisaliti. Wasema ni mimi Bwana, ni mimi Bwana. Anasema yule ambaye nitamgawia nini? Tonge, huyo ndiye ambaye atanisaliti. Alikuwa ndio nani? Yuda mwenyewe. Kwa hiyo Yuda alikula meza ya Bwana na aliyetawadha ni Yesu mwenyewe, na aliyepatia tonge ni Yesu mwenyewe. Halafu leo mchungaji, leo askofu anasema mwenye dhambi hatakiwi kula meza ya Bwana. Kwa hiyo damu ya Yesu ni ya watakatifu. Mtu wa mataifa anaruhusiwa kula meza ya Bwana. Mbele kidogo, 373, wakati waumini wanapokutana kuadhimisha ibada hizi za dini, wanani hao? Waumini. Waumini wanapokutanika kama kanisa sasa, hao kundi la kwanza ni hilo, waumini. Kunawezekana kuwemo akina Yuda pia. Yuda anawakilisha waumini ndani ya kanisa, lakini ni waumini wenye dhambi. Kuna kundi la waumini ambao ni safi, kuna kundi la waumini ambao ni wakina Yuda ambao ni wenye dhambi. Kundi la pili hilo. Kunawezekana kuwemo akina Yuda pia katika kundi. Kama ndivyo, wajumbe wa muovu huwamo vile vile, maana huja kuwaunga mkono wale wote wanaokataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Malaika wa mbinguni pia huwapo. Makundi mangapi hayo? Mawili. Kundi la kwanza ni wanani? Waumini. Kundi la pili ni wakina nani? Ni wenye dhambi, wakina Yuda. Kundi la tatu pia hapo wanaweza kuwepo watu ambao si watumishi wa kweli na utakatifu, lakini wanapopenda kushiriki huduma hizo, watu kama hao wasizuiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Wanaweza pia kuwepo watu ambao si watumishi wa kweli na utakatifu, lakini kama wamekuja na wanahitaji kushiriki damu ya Yesu, hawaondolewi, wanaachwa. Damu ya Yesu imetolewa kwa ajili ya nani? Wenye dhambi. Kwa nini kwenye meza ya Bwana tunaimba wimbo? Wimbi la damu ya Yesu linatutakasa, aliumia kusudi nipate uzima. Kwa hiyo wimbo huo, Sio mnaimba hizo nyimbo. Mtunge nyimbo nyingine kwamba zinaimba ni kwa ajili ya watakatifu ambao hatuna dhambi. Mbona mnaimba hivyo? Tunaimba wimbo damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Wakioga wenye nini? Wenye taka wanakuja nawaambia ondokeni hapa. Nani aliyewaloga? Kumbe damu ya Yesu wakioga wenye taka, wenye taka maana yake wenye dhambi. Halafu wanakuja, unamfukuzaje mgonjwa kwa daktari? Unamzuiaje mgonjwa kwa daktari kwamba wewe dawa hizi una malaria ndio, wewe dawa hizi hazikuhusu? Unamwondoaje mgonjwa kwenye dawa zake? Najua jambo ambalo limekuwa likiwachanganya watu ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:27 na 28. Kila watu wanatumia andiko hilo kwamba lakini mtu na ajihoji kwanza, na hilo afanya nini?
Aule.
Soma andiko hilo.
Neno la Bwana linasema,
Naam, soma.
lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Naam. Ndio. Ndio.
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
Naam. Haya, lakini mtu afanye nini kwanza?
Ajihoji.
Mtu afanye nini kwanza? Ajihoji kwanza.
Ajihoji.
Sasa hilo ndio andiko lilikuwa likitumika kuwatenga. Sasa mtu ajihoji kwanza. Huyu mwenye dhambi hapana. Mtoto hapana. Kwa nini? Kujihoji hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie.
Amen.
Na hii pia nitaanza kufundisha. Hebu mjitahidi kwa mnakuja jioni. Namna ya kusoma maandiko. Namna ya kusoma nini? Maandiko. Narudia tena. Unaposoma andiko popote pale, kwenye roho ya unabii ama kwenye nini? Usisome ya kwamba Mungu amesema jambo hili, hapana. Hapana. Sio hivyo. Naangalia muktadha wa andiko. Wa nini? Wa andiko. Hapa kulikuwa na shida gani mpaka maandiko yakasema kwamba hili jambo hili hapana? Uelewa kwanza maudhui ya nini? Ya jiografia ya andiko hilo. Chini kidogo, chini kidogo, endelea kidogo mpaka 29. Kuna ujumbe pale, soma. Soma.
Anasema mstari wa 29, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
Naam. 29. Maana alai na kunywa, hula na kunywa nini?
hukumu ya nafsi yake,
Sehemu hiyo, hula na kunywa hukumu ya nini? Ya nafsi yake.
ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili.
Naam. Kwa sababu huyu mtu hapambanui nini?
Mwili.
Hapambanui huo nini? Huo mwili. Naam.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi
Kwa sababu hiyo wako watu wengi pia kwenu hawawezi na dhaifu.
na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
Naam, wamelala.
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio makini habari hapa. Muda huo nitawaambia kufunga kitabu kingine. Maudhui ya andiko ya hilo ni haya hapa. Anzia meza ya kwanza ya Yesu. Au kabisa anzia Pasaka ya kule Misri. Walipokuwa Pasaka kule Misri, waliambiwa kujihoji.
Hapana.
Waliambiwa kujihoji.
Hapana.
Hakuna neno kujihoji kwenye Pasaka ya kule Misri. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Yesu akiwa na kina Yuda aliwaambia wajihoji. Angalia anzia Pasaka, hakuna neno mjihoji kwanza liko mle. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Yesu na wenye dhambi alikuwa nao pale hajawaambia kwanza mjihoji, lipo mle. Lakini neno kujihoji linakuja tu kwa Wakorintho. Nakwambia Biblia imelala vizuri sana. Kama kuna mtu ambaye Biblia imelala na roho ya unabii na kuelewa maana mpaka ya ndani sana, ni mimi hapa.
Kwa juu juu tu hivi. Naenda hapo mzizi. Pasaka wajaambiwa wajihoji. Yesu amekuwa na wanafunzi wake hajaambiwa wajihoji. Kujihoji inakuja kwa Wakorinto. Kwa nini? Wakorinto walikuwa ni watu wa mataifa. Moja ndio sababu ya kujihoji. Watu wa mataifa walikuwa bado hawajaelewa vyema mafundisho ya imani, na hivyo walikuwa wakiingia kanisani wakiwa wamelewa. Kwenye kanisa kama hapa, wamelewa, wamekunywa pombe, na mpaka siku ya meza ya Bwana, siku ya ushirika mtakatifu, waliingia wakiwa wamelewa. Hivyo sasa walikunywa bila kujua ya kwamba tunakunywa meza ya Bwana, tunakula meza ya Bwana, tunashiriki ushirika mtakatifu. Maana wamefanya nini? Wamelewa. Hapo hapo rudi juu kidogo, 17, 11, anza kutoka fungu la 17, anzia hapo.
Wakorinto wa kwanza 11
Hiyo hiyo ianzie, hiyo mada ianzie juu, ndio inakuja maana neno kujihoji.
mstari ule wa 17, neno la Bwana linasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Soma linasemaje? Katika kuagiza haya si wasifu, naam, ndiyo, bali kwa hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwanza mnapokutanika nasikia kuna faraka kwenu.
nasikia kuna faraka kwenu,
Jambo la kwanza wanakutanika, alafu kuna faraka, kuna ugomvi.
nami nusu na sadiki.
Nami nusu sadiki, kwa maana naam,
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
ndiyo,
Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana.
ndiyo. Sasa haiwezekani kula ushirika mtakatifu, chakula cha Bwana, ndio maana yake.
Kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula.
Kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula.
Hata huyu ana njaa, huyu amelewa.
Mwingine ana njaa, mwingine anafanya nini? Amelewa. Kwenye ushirika mtakatifu walikuwa wanaingia wamelewa. Hivyo ukilewa pombe huondoa ufahamu, unakula hujui kama ni kitu gani hiki. Ndiyo sasa wanaambiwa mjihoji. Kujihoji maana yake ni kwamba muache pombe. Maana yake huwezi kujihoji umelewa. Hiyo ndiyo neno kujihoji kunakuja kwa walevi, kwa sababu walikuwa ni walevi, ndiyo maana ukaambiwa wajihoji kwanza. Endelea.
Anaendelea kusema, je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Anasema, je, na mpaka muda huo hawazuii kunywa, maana bado walikuwa ni watu wa mataifa wanaambiwa hakuna nyumba za kulia huko na kunywea huko.
Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu?
Mnadharau kanisa la Mungu wasiokuwa na kitu. Naam, niwaambieni, naam, la kwa sifa, naam,
Niwaambieni, niwasifu? La, siwasifu kwa ajili ya hayo. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi,
kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana ya ndiyo usikule, ndiyo alitoa mkate akashukuru, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu, naam, fanyeni kwa nini?
ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa ukumbusho wangu.
Kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akatoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Na vivyo hivi baada ya kula akatoa kikombe akasema, naam, naam, kwa ukumbusho wangu, naam, ndiyo, ndiyo, mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huo
Basi kila alaye mkate huo kinywa kikombe hicho isipostahili
au kukinywea kikombe hicho cha Bwana atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
kwa namna gani? Amelewa. Walikuwa wanaambiwa walevi. Maana kwa nini? Dhambi ya ulevi ndiyo dhambi pekee, hakuna dhambi nyingine inayoondoa nini? Ufahamu. Hana maana ya kwamba anatenga kwenye dhambi, ana maana ya kwamba hawa watu wamekuja kula wakiwa wamelewa. Kwa kuwa wamelewa hawezi kujua. Mlevi huwa hajui mambo. Mithali 24, fungua mahali pale 23, Mithali 23 fungu la 31. Endelea. Mithali 23 fungu la 31. Endelea.
Mithali 23:31, neno la Bwana linasema
Hebu anza 29.
29, anasema, ni nani apigaye yowe?
Naam. Nani aliyepiga makelele mayowe?
Ni nani aliaye ole?
Nani anayelia ole?
Ni nani mwenye ugomvi?
Nani mwenye ugomvi?
Ni nani mwenye mguno?
Nani mwenye mguno?
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Nani ambaye ana majeraha mengi mengi?
Majeraha?
Ni nani aliye na macho mekundu?
Nani mwenye macho mekundu?
Ni wale wakao sana kwenye mvinyo,
Ni wale wanaokunywa sana mvinyo, wanaokwenda kutafuta divai iliyochanganyikana.
waendao kutafuta divai iliyochanganyika.
Na huruhusiwi hata kuitazama mvinyo ikiwa nyekundu.
Usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, litiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu, mwisho
Naam, inaposhuka polepole la pombe inapowekwa kwenye gilasi, gilasi inafanya nini? Inabadilisha rangi. Usitazame inatamanisha kama dhahabu, lakini ukiangalia ni kama nzuri, lakini ni mbaya. Bia ikiwekwa kwenye gilasi, gilasi inatia nini?
wake huuma kama nyoka,
Bilauri inatia nini? Dhahabu. Hii inaonekana kama nini? Ni nzuri, unaambiwa usitamani, usitamani, maana ukiinywa japokuwa inatamanisha, lakini mwisho wake ndio nini sasa? Endelea.
mwisho wake huuma kama nyoka,
Mwisho wake itauma kama nyoka, itachoma kama nyoka fila mwenye sumu ambaye hana dawa.
huchoma kama fira. Macho yako yataona mambo mageni,
Macho yako sasa yataanza kuona macho mageni, mambo mageni.
na moyo wako utatoa yaliyopotoka.
Halafu moyo wako utaanza kutamka mambo ambayo ni mapotofu, na utakuwa kama aliyelala katikati ya bahari au aliyesinzia juu ya mlingoti.
Na utakuwa kama alalaye katikati ya bahari, au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti. Utasema, wamenichapa wala sikuumia, wamenipiga wala sina habari.
Utasema, wamenipiga sikujua, hata sijaumia, wamenipiga wala sina habari. Maana mwenye pombe imeondoa nini?
Nitaamka lini? Ufahamu.
Imetiwa ganzi, imeondoa ufahamu. Ndio maana mwenye pombe akilala hapa hata hana habari. Kwa hiyo huwezi kujiongea kwenye meza ya Bwana huna habari. Kama ni meza ya nani? Meza ya Bwana. Ndio maana naambiwa mjihoji, maana yake kwamba muache kunywa pombe kwanza, ili mje mkiwa namna gani, mko timamu, akili mko sawa. Mwenye dhambi maana yake ni kwamba unapokwenda kwa Mungu, maana yake ni kwamba unakwenda ukijua mimi ni mwenye dhambi, kwamba dhambi yangu hii Mungu unanifahamu mimi. Leo najiongea mbele ya meza yako, unanijua mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mzinzi, mimi ni muongo, mimi ni mwizi, unanifahamu kupitia damu ya Yesu hii leo nakuja kwako ili nitakase kwa jina la Yesu napoitumia. Hakuna dhambi katika hilo. Hapo utakuwa umejihoji. Kujihoji ni kujua kosa lako, sio kuondoka. Leo huwa nashangaa naona watu eti meza ya Bwana ikifika, eti wanabeba vitu wanaenda wapi? Nyumbani. Kwani Biblia imeambiaje? Imesema hivi, usipoula una nini? Huna uzima ndani yake. Sasa pona yako iko wapi? Ukila bila kujihoji una hatia. Usipokula una nini tena? Huna uzima.
Huna uzima.
Sasa unakimbia nini? Mlinzi mmoja alikuwa akilinda sehemu fulani. Ukifika muda wa masaa mabaya, eneo lile anapolinda haruhusiwi pale mtu kupita, na kila mtu alikuwa ameshajua. Yule mlinzi mkuu ya yule alikuwa na mishale. Ukifika muda masaa mabaya, akiona mtu anamwambia hapo hapo ulipo, anakuta mshale wake hapo hapo ulipo. Ukisimama mshale, ukikimbia mshale. Sasa ufanyeje? Ndio hivyo hivyo hivyo, unapokimbia meza ya Bwana ni mshale. Ukienda kujihoji ni mshale. Maana nini tu? Tafakari, ujue mimi ni mwenye dhambi, najiongea mbele ya nani? Mbele za Mungu. Jambo hili watu wakalipeleka kwa watoto. Unajua watoto hawezi kujihoji kana leo kuroga. Bwana asifiwe. Sio hivyo maana yake. Mlevi ndiye ambaye pombe huondoa nini? Ufahamu. Unakunywa pombe na hamisha akili. Mtu akinywa pombe anaanza kutembea namna gani? Njia yote unajua sisi tunakwambia. Anakwenda kwa nini? Anayumba njia namna gani? Njia yote. Anadondoka chini hapo. Japo mtu kuona mtu mpaka yani amekunywa pombe analala chini, anadondoka chini mpaka ananyweshwa mkojo wa mtu. Mtu mmoja akawa ananiambia, mimi nilikuwa mlevi sana wa pombe. Siku ya mwisho kunywa pombe nilidondoka, nikaja kuzinduka hivi sasa napata fahamu sasa, wananiambia, yaani wewe mshukuru bibi fulani. Yaani wewe ndio mwana nganga. Mshukuru mwana nganga. Isingekuwa mkojo wake lazima ungekuwa sasa haupo duniani. Sema mimi nimekunywa mkojo wa fulani. Akasema Mwenye dhambi. Sema kuanzia leo nimekunywa mkojo wa bibi. Pombe bye bye. Pombe kwa heri tena. Unaona, kwa hiyo maana yake kwamba mpaka alinyweshwa mkojo hana nini? Sasa je, divai? Je, divai ambayo ni tamu? Kama umenyweshwa mkojo wa bibi, umelewa pombe, huna habari. Na divai na meza ya Bwana utakunywaje umelewa? Hiyo ndiyo ambayo ilikuwa inaongea mahali pale kwamba mlevi hawezi. Kwa hiyo Paulo, andiko hilo maudhui yake, muktadha wa andiko hilo, alikuwa anaongea na walevi, sio watoto. Wale kwambie, mtoto ana uwezo mkubwa wa kutambua mambo. Shida yenu nini? Jambo moja ambalo hamlielewi, hamjui kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu mnampangia kwamba mtoto hawezi, mtoto hawezi. Tumaini la vizazi vyote. Kuna ujumbe hapo umeandikwa hivi. Tumaini la vizazi vyote, ile sura ya 56. Yesu. Sasa ukurasa wa 289 sasa. 289 ni sura ya 56, upendo wa Yesu kwa watoto. Yesu alisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwakataze. Hata leo angalia akiwangoja akina mama wamwendee pamoja na watoto wao ili wabariki. Hata mtoto anapokuwa mdogo mkononi mwa mamaye anaweza kukaa kivulini mwa Mwenyezi kwa ajili ya maombi ya mama ya imani. Pointi yangu ni hii hapa. Yohana Mbatizaji alijazwa na Roho Mtakatifu tangu kuzaliwa. Yohana huyo. Pointi ya pili, sisi wazazi tukiunganika na Mungu tunaweza kutazamia watoto wetu kujazwa Roho Mtakatifu tangu utoto wao. Swali la msingi ni hili hapa. Hivi Roho Mtakatifu na meza ya Bwana nani mkubwa? Roho Mtakatifu na meza ya Bwana nani mkubwa? Yaani Yesu na meza ya Bwana nani mkubwa? Sasa tayari mtoto, wazazi sisi tukiungana na nani? Na Mungu kweli kweli, watoto wetu hatuwezi kuzaa mapepo. Tutazaa watoto ambao tayari Roho Mtakatifu yuko ndani ya nani? Yuko ndani yao. Unamzuiaje kula roho ambaye tayari Roho yuko ndani? Kwa hiyo maana yake ni nini? Meza ya Bwana ni kubwa kuliko nani? Kuliko aliyeko ndani Roho Mtakatifu. Ndio maana yake. Kama Roho Mtakatifu ameingia, anaishi ndani ya mtoto, unamwambiaje maandazi haya ambayo umeandaa yatamlani? Ndio uone ukweli, kwa sababu meza ya Bwana, nimemwambia siku ile tunakwenda dukani kununua nini? Kununua ngano. Ngano tuliponunua wewe asubuhi, kuna mwingine mnunua kwa ajili ya chapati hapo hapo. Mpaka sasa umuombe nani? Roho Mtakatifu aliyeko ndani ya nani tayari? Ya mtoto, ili sasa hivi vitu avibadilishe visiwe mandazi. Tofauti na hapo tutakula mandazi. Unayemuomba avifanye kufaa, iwe damu ya Yesu, iwe meza ya Bwana takatifu, tayari yuko ndani ya nani? Ya mtoto. Hakuna mtu kusema atalaaniwa. Sasa anayelaani ndio yuko ndani ya nani sasa? Yaani anayelaani, kumbuka, anaye ambao utalaaniwa, anayemlaani mtoto tayari yuko ndani ya nani? Yuko ndani yake. Anamlaania yeye tayari yuko ndani yake. Mbona simple tu. Swala la mambo ya kiroho sio hayaendani na umri. Kazi ya Roho Mtakatifu ilimtia ufahamu punda wa Balaam, akaongea, akatamka, akajua, akawa na ufahamu, akajihoji. Kwa punda kujihoji. Punda kujihoji. Kujihoji ni kutafakari jambo na kuelewa na kutoa neno. Punda kaongea, mbona unanipiga siku zote? Muda wote tunakuwa na wewe. Hiyo ni kazi ya nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usikama umri wake, akili yake ni ndogo, hawezi kujihoji.
Ndani, hata kama mtu mdogo atafanya mambo ya kikubwa. Maana hapa Yesu ni nini? Ni uwezeshwa, uwezeshwa. Roho wa Mungu akiingia ndani ya mtu, Biblia inasema utabadilishwa, nao utabadilishwa, utakuwa mtu namna gani? Mwingine. Fungua Biblia. Wafalme wa Pili 22 fungu la kwanza na la pili. Mambo ya kiroho hayaendani na umri. Fungua Wafalme wa Pili 22 fungu la kwanza na la pili. Soma mtu wa Mungu.
Neno la Bwana linasema Yosia alikuwa na umri wa miaka 8.
Naam. Yosia alikuwa na umri wa miaka mingapi?
8.
Miaka mingapi?
8 alipoanza kutawala.
8. Una miaka mingapi? Wewe. Njoo hapa, njoo kidogo, njoo, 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 mtu wa Mungu, njoo hapa. Una miaka mingapi wewe? 12. Wewe ni mtu mkubwa mno. Yosia alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 8.
Mingapi?
8.
Naomba mtoto miaka 8 aje hapa. Yuko hapa? Una miaka mingapi wewe? Wewe miaka ngapi? Wewe miaka mingapi? Yosia alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala.
8. Endelea. Alipoanza kutawala.
Akatawala miaka 31 katika Yerusalemu.
Halafu alianza kutawala kwa miaka mingapi? 8. Akatawala miaka mingapi?
31 katika Yerusalemu.
31 katika Yerusalemu.
Na jina la mama yake aliitwa Yedida.
Naam. Jina la mama yake, angalia, anaandikwa mama. Maana Biblia inasema mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Wa mama yake.
Mamaye.
Kwa hiyo issue hapa ni kuwafundisha tu. Mtoto hata mtu mzima kama hafundishwi, hata kama ni mtu mzima, linakuwa liko hopeless kichwani. Issue hapa ni nani? Ndio maana anaandikwa mama, mama. Maana mama alifundisha mtoto wake miaka 8 achukua lini uongozi. Hiyo ndio Biblia sasa. Hao ndio watu wa Mungu sasa. Hiyo ndio kazi ya nani sasa? Ya Roho wa Mungu sasa. Kama tu mtu ana miaka 8, jamani, mbona mnielewi? Mtu tu ana miaka 8 anaongoza nchi, unamwambiaje? Kula hawezi kuelewa. Hivi kula, hivi kula, hivi kwa nini? Hivi kwa nini? Kwa nini? Hivi kula, yani hivi, yani ile kula. Ndio kazi kubwa sana. Mtu mpaka amechukua majukumu ya nchi kuongoza miaka mingapi? Leo kumwambia hii ni damu ya Yesu, huu ni mwili wa Yesu, hawezi kuelewa. Si nihubiri kwa fimbo, au watu wanahubiri kwa fimbo. Paulo anasema au tena na fimbo. Miaka mingapi? Akafanya nini?
Akatawala.
Akafanya nini?
Akatawala.
Akatawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Miaka mingapi tu?
8.
Miaka 8 akatawala Yosia huyo. Miaka mingapi? 8 akatawala. Hiyo ndio kazi ya nani? Hiyo ndio kazi sasa ya Roho Mtakatifu. Miaka 8 Yosia tayari anapewa uongozi. Tena huyu Yosia alikuwa sio mtawala wa hivi hivi, alikuwa mwana matengenezo. Alifanya kazi ya nini? Ya matengenezo. Ni mfalme peke yake aliyekuja sasa kufanya matengenezo baada ya Yeroboamu mwana wa Nebati, baada ya Ahabu. Huyu ndiye mfalme mwana matengenezo, Yosia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yosia alikuwa tu miaka mingapi? 8 peke yake. Huyu ndio akafanya kazi ya nini? Ya matengenezo ya kanisa. Endelea hapo mbele kidogo. Soma hiyo, useme mahali hapo. Soma fungu ambalo linafuata pale mbele kidogo. 23.
22, 23,
Sasa ingia sasa 23:31.
23, 31.
Naam.
Neno la Bwana linasema,
Naam.
Yehoahaz alikuwa na umri wa miaka 23 alipoanza kutawala.
Naam. Ndio.
Akatawala miezi mitatu katika Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Hamutali binti Yeremia.
Naam. Rudia tena hiyo andiko, rudia tena hiyo andiko.
Anasema Yehoahaz alikuwa na umri wa miaka 23 alipoanza kutawala.
Naam. Naam. Miaka mingapi huyo yeye? 20 ngapi yeye huyo?
23 na mitatu alipoanza kutawala.
Na mitatu akafanya nini?
Akatawala miezi mitatu katika Yerusalemu.
Alafu akafanya nini?
Na jina la mamaye aliitwa Hamutali binti Yeremia wa Libna.
Naam. Naam.
Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
Na umri wake wa miaka mingapi?
23.
Kwa swala sio umri. Mwenye miaka 8 amefanya vizuri, mtu mzima ameyakoroga. Ni kazi ya Roho wa Mungu, haiangalii nini? Umri. 24:18.
24:18 Wafalme wa Pili, neno la Bwana linasema, Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21
Naam. Sedekia alikuwa na umri wa miaka 20 ngapi yeye tena?
21 alipoanza kutawala.
21. Alipoanza kutawala akatawala miaka 10 ngapi?
Akatawala miaka 11 katika Yerusalemu.
Yerusalemu.
Na jina la mamaye aliitwa Hamutali binti Yeremia wa Libna.
Naam. Naam.
Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
Na yeye umri wake miaka mingi alifanya namna gani?
Mabaya.
Mabaya. Hii sio umri hapa. Mtoto wa miaka 8 ndiye anafanya nini? Anafanya vizuri. Tena Yoshua, tena Yosia huyu huyu. Yosia huyu huyu ndiye ambaye walikuwa wameacha Pasaka kipindi cha yaani meza ya Bwana kipindi kile ambayo ni Pasaka walikuwa wameiacha, lakini Yosia alipokuja ndiye akairudisha. Unamwambiaje asile? Rudi hapo hapo 22. Rudi hapo 23. Fungu la 21
23 mstari wa 21, neno la Bwana linasema, naye mfalme akawaamuru watu wote akisema,
mpaka 22, soma. Naam. Huyo ndio Yosia. Naye mfalme akawaamuru watu wote akisema, mfanyieni Bwana Mungu wenu nini?
mfanyieni Bwana Mungu wenu Pasaka, Pasaka,
Pasaka. Maana kwamba huyu alikuwa na matengenezo. Mfanyieni Bwana Mungu wenu nini?
Pasaka, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Agano.
Pasaka kama ilivyoandikwa. Naam.
Hakika yake haikufanyika Pasaka kama hiyo tangu zamani za waamuzi waliowaamua Israeli, wala katika zamani za wafalme wa Israeli.
Naam. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna nini tena Pasaka kama hiyo iliyofanyika, maana wengine wote wengi wengi walikuwa wameshaasi, au watu wazima wote. Anakuja mtoto wa miaka mingapi?
Amina.
8 tu. Yosia huyo. Huyo ndiye akafanya nini? Huyo ndiye akarudisha ibada ya kweli kwenye kanisa. Unajua, umesoma pale kwenye kitabu, sawa? Kwenye kitabu kile cha Wakorintho umesoma kwamba basi mnapokula meza ya Bwana mwatangaza nini?
Mauti.
Mauti. Kumbe tukio la meza ya Bwana ni kutangaza pia nini? Mnatangaza nini tena? Mauti ya Bwana, kwamba kufanya hivi maana yake Yesu alikufa msalabani. Mnaposhiriki mnatangaza mauti ya nani? Ya Yesu msalabani. Kwenye Pambano Kuu, ukurasa wa 212, 212, 212 imeandikwa hivi: katika nyumba za watu ndimo watu walikuwa wakikutana ili kusikiliza ujumbe wa marejeo. Somo linalosema upendo wa kurudi kwake Yesu mwaka 1844, kipindi cha William Miller, watu wameshukiwa Roho wa Mungu mwaka 1840 ngapi na 4, watu ambapo walikuwa wanangojea wajifunze ya kwamba Yesu angerudi mwaka ule, kipindi cha William Miller. Katika nyumba za watu ndimo watu walikuwa wakikutana ili kusikiliza ujumbe wa marejeo. Baadhi ya watoto hao walikuwa wakihubiri umri wao ulikuwa miaka 6 au 8. Miaka mingapi? 6 au mingapi? 8. Walipokuwa wakishuhudia juu ya upendo wa Mwokozi, maisha yao yalikuwa ya kawaida kwa watoto wa umri huo.
Waliposimama kuhubiri, hali yao ya kitoto ilikuwa tofauti sana. Nguvu ya pekee iliyojia ndani yao, walitoa maonyo kwa uthabiti wa pekee. Walisema kwa ujasiri, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi. Wanani hawa? Watoto miaka mingapi? 6 hadi mingapi? Hadi 8. Umri wao 6 hadi ngapi? Hadi 8. Nikwambia ya kwamba mnapokula meza ya Bwana mwatangaza nini? Mauti. Sasa kumbe mauti ya Yesu inatangazwa kwa namna ngapi? Mbili. Namna ya kwanza, unapokula meza ya Bwana unafanya nini tayari hapo? Unatangaza. Namna ya pili, unapochukua kabisa Biblia hivi na kutembea kwenda kwa mtu kufanya nini? Kuhubiri habari za nani? Za Yesu. Pia hapo unatangaza pia nini? Hivi kazi ngumu zaidi ni ipi?
Ya kuchukua kitabu na kwenda
Kazi ngumu zaidi ya kutangaza mauti ya Bwana ni ipi? Ya kula mkate na divai ndiyo ni ngumu kueleweka, au ya kuchukua Biblia na kwenda kuongea na watu?
ya kuchukua Biblia.
Sasa kama hayo watoto waliiweza miaka 6 mpaka 8, na kwenye kitabu cha Nuru kwa Kanisa 266 hapo imeandika kwamba watoto miaka 4, miaka 6, 8, hao sio watoto, hao ni watu wazima kwa mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Kwa jambo la msingi ambalo mimi hapa nimekuwa nikidai siku zote ni kwamba jambo dogo tu, Biblia haijasema mtu ale meza ya Bwana abatizwe. Hakuna andiko hilo kwenye Biblia. Hakuna andiko hilo. Hakuna andiko hilo. Ndio maana tumeweka mfano huu wa mtu aliyefanya nini? Ambaye amtembelea. Tunakula naye tena tunamzuia tena baadaye. Bwana asifiwe. Tumkaribieni Bwana. Tumkaribie Bwana kwenye maisha yetu. Tuelewe mambo ya Mungu yaliyo matakatifu. Damu ya Yesu. Yesu ametoa damu yake kwa ajili ya nini? Ondoleo la dhambi kwa watu wote. Mungu awabariki asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Amina.